Kipaumbele chetu mwaka huu, bajeti yetu, tumejenga madarasa 15,000 ya 12 ya shule za sekondari, 3,000 ya shule za msingi. Tunakwenda kujielekeza kwenye madarasa ya shule za msingi, hususan shule za msingi za zamani. Tumeshafanya tathmini shule za msingi zilizojengwa kabla ya uhuru, tunataka kwenda kuweka majengo mapya. Tunamshukuru Rais Samia, tayari tumeshapeleka maombi yetu na yako mezani kwake na ametukubalia, na kupitia mradi huu wa BOOST tunategemea kwamba tutaweza kwenda kujenga shule mpya au madarasa mapya katika shule za msingi. Lakini changamoto nyingine ni matundu ya vyoo. Shule zetu nyingi za msingi hazina matundu ya vyoo. Kwa hilo ni jambo ambalo tumejipa kipaumbele. Na eneo la tatu ni suala la maabara. Nimeshamwambia katibu mkuu na naibu katibu mkuu, ni aibu kuwa na shule ya sekondari haina maabara ya sayansi. Kwa hiyo tunataka shule zetu zote za sekondari ziwe na maabara ya biology, chemistry pamoja na physics, masomo matatu. Lakini kama mnakumbuka, wakati naongea na wakuu wa shule, tunaenda kuanza kutoa mafunzo kwa njia ya television. Kwa hiyo tunaanzisha mafunzo ya elimu kwa njia ya television. Tunaanza na shule 500. Kila shule tutajenga kama vile darasa la ICT, tutaweka kompyuta 50 kila shule, kwa watoto wetu pia wataweza kusoma. Na hili labda pia nikijibu swali la Bakari na John, ni sehemu pia ya mikakati yetu ya kupambana na uhaba wa walimu katika shule zetu za sekondari. Kwa hiyo tutakuwa na mwalimu mzuri, watoto wako pale, kwa hiyo mwalimu anasoma, anafundisha shule zaidi ya 10 wanafuatilia masomo.